Ya kwamba mtafanya kazi siku 6,
Lakini siku ya saba ni sabato ya kustarehe kabisa,
lakini siku ya saba ni sabato ya Yawe ya
kustarehe kabisa.
Maliza.
Kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu, kusanyiko takatifu,
Ati nini hiyo? Rudia. Yaani katika hiyo siku ya saba ni sabato, yaani siku ya Yawe ya kustarehe kabisa.
kustarehe kabisa, kusanyiko takatifu, takatifu,
Anasema kusanyiko takatifu, yaani congregation,
holy congregation.
convention, yaani watu wakusanyike mahali patakatifu.
Yes.
Hiyo ndiyo sabato, siku ya saba. Siku ya saba ndio hiyo, msomaji wangu, Ezekieli 20:20 na uanze 8, changamka.
Mwalimu, Ezekieli
Ezekieli 20 mstari wa 8 na 20, changamka.
inasema, Ezekieli 20 mstari wa 8.
Anasemaje? Ezekieli 20 mstari wa 8 alafu ruke wa 20.
Lakini waliniasi
Ya, maandiko yanasema ya kwamba lakini waliniasi,
wala hawakutaka kunisikiliza,
wala hawakutaka kunisikiliza,
hawakutupilia mbali kila mtu machukizo ya macho yake,
yaani hawakutupiliza mbali machukizo ya watu wake,
wala hawakuviacha vinyago vya Misri.
wala hawakuviacha vinyago vya Misri.
Ndipo nikasema kwamba 20
Wewe soma na 20, mstari wa 20 nasema nini?
inasema hivi,
Nasemaje msomaji? Changamka.
zitakaseni sabato zangu,
Anasema zitakazeni sabato zangu.
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi.
Kwa hivyo kwa namna ingine, yani sabato ni ishara kwa Yahweh, yani it is a sign. Soma Kiingereza.
Inasema hivi, and hallow my Sabbath,
Yani you honor my Sabbath,
and they shall be a sign between me and you.
yani zitakuwa ni yani itakuwa is a sign, yani it is a sign between Yahweh and his people.
And us.
Endelea.
And that ye may know, inasema mpate kujua ya kuwa
Kiswahili, za Kiswahili changamka. Mpate kujua ya kuwa
mimi ndimi Yahweh Elohim wenu.
mimi ndimi Yahweh Elohim wenu. Kwa hivyo nasema ya kwamba siku za Sabato, Sabato tutakuja kujua ni siku gani, maana watu wamebadilishiwa imani yao.
Ndiyo
Yaani ni kama leo, msomaji wangu, yaani ni kama leo uzae mtoto alafu umwambie kuku inataka kikombe, alafu wakati atakuwa mtu mkubwa wapatane na mtu amwambie kuku inataka, yaani wani hata huyo mtoto atapiga kitu hakuna.
mwalimu. Mayai atashindwa.
Yaani mtoto umuzae umwambie kuku inataka kikombe, wakati atakapo mkubwa mkubwa, alafu mtu aseme ya kwamba kuku inataka mayai, wewe uone ya kwamba huyo mtoto hata ataona wewe mjinga.
Ndio. Ataona ujue ndio unasema wewe.
Utaona wewe mjinga. Kwa sababu unamwambia yeye anajua kuku inataka kikombe, alafu wewe unamwambia mayai. Yaani sasa tulipata sabato iligeuzwa kama hatujazaliwa, lakini sasa hata watu wenyewe walibadilisha, wanakubali. Msomaji wangu, 20, 22, 26, kitabu cha Ezekieli hapo hapo, changamka.
Mwalimu, Ezekieli
22, 26, changamka, hatuna wakati na nataka watu waelewe, ndio wakiniuliza swali niweze kujibu.
22 26 inasema makuhani wake wameihalifu sheria yangu,
Soma. Yaani makuhani wake wameiharifu sheria yangu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu,
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu
na vitu vya kutumiwa siku zote,
na vitu vya kutumiwa siku zote,
wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu
wala hawakuwafundisha watu kufafanua vitu vichafu na vitu vilivyo visafi.
na vitu vilivyo visafi, Na wamefumba macho yao
Yaani wamefumba macho yao
wasiziangalie sabato zangu, sabato zangu, sabato zangu.
hata wasiziangalie nini? Wasiziangalie. Isaia 56:2 alafu usome 6, changamka.
Isaia.
Sina wakati, ni wakati unasikianga ya kwamba ni resting time.
Hey.
The last bullet imelipuliwa.
Oh.
Ndio.
Kweli.
Na sasa kama imelipuliwa, hapa funga mshipi,
Hey.
Yes.
iko kwa kona, iko kwa high speed, unaweza tokea kwa dirisha.
Ine. Mm.
Ndio hiyo.
Funga mshipi proper.
Ndagota.
Hapo unaweza tokea kwa dirisha bila waambia.
Hey, site.
Hapo mnaweza chukua mawe mnipige. Sawa hiyo.
Inasema
Isaia 56:2 alafu ruke 6, changamka.
56 2, ati yeye afanyaye haya na mwanadamu ayashikaye sana,
Yeye afanyaye haya na mwanadamu aishikaye sana,
azishikaye sabato asizivunje, sabato asizivunje.
atashikaye. Kwanza nataka niwafundishe sabato ni ndio nikiwaambia siku ya kwamba ukibisha uniulize swali ndio nijibu mtu akipotea.
Apotea akijua.
Ndio.
Apotea akijua.
Yes.
Lakini pale tunakaribisha watu, lakini watu lazima watoke kwa uongo.
Ndio.
Mimi nakuhakikishia lazima utoke mahali huko.
Toka.
Kwa sababu hapo kuna uongo.
Ndio hiyo.
Na si mimi, ni maandiko itasema.
Yes.
56:26, soma hiyo.
Mstari inaendelea ikisema, Auzuiaye mkono wake,
Inaendelea ikisema hivi. Yaani auzuiaye mkono wake Haya, soma 6.
usifanye uovu wowote. Mstari wa 6 inasema, na wageni walioandamana na Yawe ili wamhudumu.
Na wageni Ngoja rudia hapo, na wageni.
Wageni.
Yaani sisi ni wageni katika Yawe, maana kuna watoto wake, si ndio?
Ndio.
Israeli ni mwana wake wa kwanza.
Ndio.
Sasa sisi tumekuwa wageni, tukiingia kwake tunakuwa ndugu na Israeli, si ndio? Na wageni. Endelea.
Walioandamana na Yawe ili wamhudumu
Yaani walioandamana na Yawe ili wamhudumu
na kulipenda jina la Yawe kuwa watumishi wake, Kila ishikaye sabato asiivunje.
na kupenda jina la Yawe na kuwatumishi wa Yawe. Rudia hapo.
Kila ishikaye sabato
Na watu wanasema ni ya Wayahudi. Soma hapo.
Inasema
Kila shikaye
sabato asiivunje.
Endelea.
Inasema agano
Mstari wa Isaia 58, jina la Yawe, Yawe, na kushika agano la Yawe. Maandiko yanasema hivi,
kama ukigeuza mguu wako
kama ukigeuza
usiharibu sabato, usifanye anasa yako sio mtakatifu wangu.
wangu
Ukilinda sabato na heshima.
takatifu ya Yawe yenye heshima,
Ukitukuza na kutokuzifanya njia zako.
ukitukuza maji
Yes.
Unachukua
Inasema
sita mita inasema basi sasa, sasa
basi sasa, basi sasa sikieni asemavyo Yawe.
imesema imesema hizo
Hapana. Yawe. Inasema sikieni asemavyo Yawe.
Sikizeni vile asema Hezron.
Yawe.
Oh, sio Hezron.
Yawe.
Soma hiyo.
Simama, simama, ujitetee mbele ya milima,
Ati simama, simameni. Yaani mtu yote ambaye anasikia Yawe anasema simama,
ujitetee mbele ya milima,
ujitetee mbele ya milima,
vilima navyo visikie sauti yako, sauti yako.
vilima navyo visikie. Hebu nipe 13:14 Matendo ya Mitume.
13.
Yaani ati mtume hawakuweka Sabato, waliweka siku ya kwanza ya juma. Hiyo nitawatolea.
44.
Hapana, soma 13 kwanza.
13.
13, 14. Matendo ya Mitume, soma pale.
Inasema hivi. Inasema Lakini wao wakatoka Perge,
Nasemaje? Lakini wao wakatoka Perge, inaitangwa Paji na Kizungu.
ndio.
Ehe, endelea.
Wakapita kati ya nchi, wakafika Antiokia, Antiokia, mji wa Pisidia, wakaingia katika sinagogi
Wakapita kati ya nchi, wakafika Endelea. Mji wa Pisidia, wakaingia katika Endelea.
gogi siku ya Sabato, sinagogi Sabato.
Ati wakaingia katika sinagogi siku ya Yaani ukisoma pale tu ni Paulo. Paulo alishika Sabato.
Rahisi.
Ni kweli alishika, msomaji wangu?
Alishika.
Alishika.
Yes.
Hebu nipe 17:2. Hiyo Matendo, changamka.
Mwalimu.
17:2.
Inasema hivi, na Paulo, na Paulo, na Paulo,
Inasemaje? Na Paulo, rudia. Na Paulo aliye mtume kwa mataifa, na aliye mtume kwa mataifa,
na Paulo, kama ilivyokuwa desturi yake, desturi yake, desturi yake, Akaingia mle walimo, akahojiana nao Kwa maneno ya maandiko, Sabato tatu, Sabato tatu, Sabato tatu,
ati kama ilivyokuwa, ati kama ilivyokuwa Soma. Akaingia kule walimo siku ngapi? Kwa maneno ya maandiko. Ati amesema Jumapili. Wewe soma vizuri, Jumapili Yaani Sabato tatu.
Tatu.
Paulo akasemezana nao kwa maneno ya maandiko.
Yes.
Msomaji wangu, 14:44.
Mwalimu,
Changamka Matendo hiyo.
14 Inasema hivi Katika
44. Inasemaje? Matendo ya Mitume ni nini bado zitoka 13.
13:44 inasema hivi, 13:44, hata sabato ya pili
44. Ama nimesema gani? Soma hiyo. 13:44. Hata sabato ya pili watu wengi, watu wengi wahe siku
watu wengi, watu wengi karibu mji wote wakakusanyika, walisikia neno la Yahweh siku ya sabato mzima.
ya. Kwa hivyo watu wengi karibu mji kuna mtu atasema hapo ni Wayahudi. Msomaji wangu watasema ni Wayahudi, eh?
Ndiyo.
Soma 45 alafu malizia na 46, changamoka.
45 nasema bali Wayahudi
Inasema hivi. Sasa sikieni, kwa sababu watu walikusanyika wengi.
Yes.
Sasa Wayahudi wakasikia wivu.
Eh.
Sasa unataka kuniambia hapo Paulo alikuwa amechanganyikiwa? Hebu soma hiyo 45.
bali Wayahudi walipoona makutano, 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 makutano,
Bali Wayahudi walipoona nini? Rudia, rudia. Makutano ya Wayahudi au makutano?
makutano, wakajaa wivu, wivu.
Endelea na hiyo andiko. Wakajadili. Soma 46.
46 inasema Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
Inasema hivi, Paulo na Barnaba wakanena kwa ushujaa wakasema,
ilikuwa lazima neno la Yahweh
ilikuwa lazima neno la Yahweh linenwa kwenu kwanza,
linenwe kwenu kwanza, lakini kwa kuwa mnalisukumia mbali
yaani kwa sababu nyinyi Wayahudi mnalisukumia mbali,
na kujiona nafsi zenu kuwa hamkustahili uzima,
ya kwamba na kuniona nafsi zenu kama hamkustahili uzima. Changamka, uzima wa milele.
uzima wa milele, angalieni, twageukia mataifa,
Angalieni, yaani twawageukia, twawageukia Wakikuyu, Wajaluo, Wakenya, Watanzania, wa Uganda, si Wayahudi.
mataifa, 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 mataifa.
Eh.
Hey! Hao si Wayahudi.
Si Wayahudi.
Msomaji wangu, tuone kama ni Wayahudi
Ndio.
Eh.
au ni Wayunani. 3:27 Wagalatia.
Wagalatia inasema
Changamuka. Gia ya mwisho ndio tunaweka tuondoke hapa.
Ema ni wewe.
Tuko highway.
Eh.
Niliwaambia mvuki mshipi.
What
Maana iko kwa kona hapo, unaweza tokea kwa dirisha.
ndio hiyo
Leo ukipata kwa nje, sasa ukasoma hiyo.
3:17
3:27 hadi 26.
27 inasema maana ninyi nyote
Yasema hivi, maana ninyi nyote
mliobatizwa katika Masihi
kama unajua umebatizwa katika Masihi, ati mambo soma andiko inasemaje?
mmemvaa Masihi. Masihi. Inasema hapana Myahudi, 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 Myunani.
Oh, kwa hivyo hakuna, hakuna, hakuna. Soma andiko, hakuna Myahudi.
Hakuna Myahudi, hakuna Myunani.
Oh, kwa hivyo hakuna Myahudi. There is neither Jew or a Greek.
Wala Myunani.
Endelea.
Inasema hapana Myahudi wala Myunani, hapana mtumwa wala huru, hapana mume wala mtu mke, maana ninyi nyote mmekuwa moja katika Masihi Yeshua.
Wala, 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 ela. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika nani?
Masihi Yeshua.
3:11 kitabu cha Wakolosai, changamka.
Kitabu cha Wakolosai
3:11.
Yes.
3:11.
Yaani hakuna Myahudi. Sababu ati si ya Wayahudi.
Eh.
Wokovu ni kweli unatoka kwa Wayahudi ukikuja kwa mataifa.
Ndio
Eh.
Yohana 4:22. Tunakiabudu tusichokijua. Yesu anasema lakini wao wanaabudu wakijuacho.
Eh.
Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kama wanaiweka Sabato mataifa, soma hiyo.
tunaiweka Sabato. Inasema hapo hapana Myunani,
Inasemaje? Yaani hapo kwa Sabato hakuna wala, endelea,
Myunani, Myahudi, kutahiriwa wala kutotahiriwa,
kutahiriwa wala kutotahiriwa, yaani mgeni wala mshenzi,
mgeni wala mshenzi, mtumwa wala muungwana, bali Masihi ni yote.
yaani hapo hakuna. Yaani labda tukuwe tunaomba miungu miwili, labda mkuwe mko na Mungu wenu na si ama Waisraeli Mungu wa Wayahudi na wetu sasa, labda iko hivyo,
Eh. Eh. Eh.
Haiwezekani,
lakini mnataka Yawe akuwe Mungu wenu, lakini hamtaki Sabato.
Ate.
Yaani Yawe anazaa Sabato, lakini nyinyi mnataka Yawe, hamtaki Sabato.
haifanyangi, haiendangi hivyo, na si hivyo, sio hivyo, haiwezekani.
Ah, sio hivyo. Sio hivyo, sio msomaji. Haiwezekani. Sisi wote hakuna Myahudi
Eh.
Wala
Eh.
wala Myunani,
Myunani
Oh.
hakuna mshenzi,
Oh yes.
wala mgeni,
hakuna mtu huru, hakuna mgeni, wote wamekuwa kitu
Hakuna. Hakuna. Ni moja.
moja katika
katika nani?
Basi Yesu.
Masihi.
Katika Masihi Yeshua.
Ndio,
Hallelujah.
Wote wamekuwa kitu moja.
ndio,
Ndio.
Sasa Sabato ya Yawe ilibadilishwa. Sabato ya Yawe ilibadilishwa.
ndio.
Ilibadilishwa na nani? Msomaji wangu, hebu nipe 7:25 kitabu cha Danieli.
Mwalimu,
Changamka.
kitabu cha Danieli, Danieli ni 7.
Inasema nini? Na wawekaji wangu wa muda mniweke nikuwe tayari nisikosee. Soma hiyo.
7:23.
7:25 kitabu cha Danieli.
25 inasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
Inasemaje? Naye atanena maneno kinyume chake aliye juu.
naye atawadhoofisha watakatifu wake, watakatifu wake aliye juu.
Yaani atawadhoofisha nani? Endelea.
Naye ataazimu kubadili majira na sheria,
Naye ataazimu kubadili majira, kubadili majira, kubadili majira.
na sheria, na sheria, na sheria.
Uko na catechism?
Niko nayo hapa, iko hapa.
Uko na catechism eh? Yaani kama wewe unajua hii ni kanisa gani tunasoma? We got catechism. Alibadilisha kafanya nini? Yaani tumeambiwa ya kwamba huyu atabadilisha majira na sheria kabla msomaji hajasoma.
Majira na sheria.
Yaani oneni. Yaani tunaweza kuwa tulienda shule lakini tukabakia wajinga. Kwa nini nasema hivyo? Yaani kwa sababu yaani tulienda shule.
One. Eh.
Mwalimu akakufundisha 1 ni 1.
Eh.
Ndio,
Kĩrĩgu.
Akakufundisha 1 ni 1.
Mm. Mm.
Si ndio?
ndio.
Yaani sasa mtu mwingine anakuja anakwambia, unauliza mtu amesoma.
Eh.
Anakuuliza 7 ni saa ngapi?
Kwambia saa 1.
Ati saa 1.
Ati.
Yaani mimi nauliza swali.
Ehe.
Yaani unikopeshe, yaani Agĩkũyũ, ndĩroria atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ mũũgĩ nĩaramenya 1 nĩ kĩ?
Eh. Eh. Haha.
Ni thaa 1.
1 nĩ kĩ?
Ni thaa 1.
Koguo kũringana na Elohimu rĩ, ithe witũ rĩ,
Eh.
Yes.
Eh.
akĩmũtongoria, akĩmwĩra 1 nĩ ciana ciao cigĩthoma,
Ndio. Ni thaa 1.
Ĩni.
Niguo.
makĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ 7 nĩ,
Eh.
Ni thaa 1.
yaani ndona ona we mũgĩ ũkĩra mwana waku ũrathiĩte cukuru. Yaani nikukopeshe 1,000 na Kikuyu, yaani ndũkĩnjokerie 7,000 na Gĩthũngũ, no wĩke ũguo?
Mm. Eh. Eh ma. Gũtingĩthiĩ.
Hauwezi.
Haiwezi.
Lakini ilibadilishwa. Huyu anasema moja, Yawe anasema moja,
Eh. Mm. Eh.
Huyu anasema 7.
huyu anasema 7.
Ati.
Yawe akisema saa 12, huyu
One.
Huyu anasema 6.
anasema 6.
Ati.
What?
Hakuna.
Yaani ishabadilishwa, msomaji wangu.
Mwalimu
Hiyo catechism, hebu soma ngozi, mimi sisemi hiyo kitabu nasoma.
inasema
Yaani hata siku nimezaliwa kitabu ikiandikwa. Mimi nasoma tu ndio mtoke. Mtoke huko.
Toka. Babeni.
Mtaangamia.
tokeni,
Mtoke huko.
Oi.
tokeni.
Oi.
Hebu soma ngozi.
Inasema katekisimu ya maswali na majibu
Inasemaje? Katekisimu ya maswali na majibu.
inatokana na katekisimu ya kanisa ya Katoliki.
Hebu soma waandishi.
Imeandikwa J Bebedreya,
Soma nyingine.
P Casteila na P Mimbi.
Soma ya mwisho. Utaona Hezron hapo?
Hakuna hapa.
Ah, wewe usini mimi niliandika hiyo.
P Mimbi, P Casteila, J Badeire
Au ndio aliandika? Lakini si mimi. Mimi sijaandika, nimepata waliandika nikasoma.
Ati.
Nilisoma tu. Lakini sasa sikieni imani ya watu.
Noguo. Mm.
Watu ambao walio kama madhehebu na wanabeba Biblia. Na wanasema mchawi, mwizi, muuaji, wa ushuru
Mm. Eh. Eh.
makahaba.
ndio wataenda kuzimu na makahaba.
Mũno.
Na anaenda kanisa.
Eh.
Hebu oneni hapa.
One.
Msomaji wangu, hebu nipe 133.
Mwalimu,
Katika hiyo kitabu.
Mm.
Ukurasa 133. Changamka. Unasemaje?
amri ya tatu.
Na je, unajua kitabu cha Yoshua 1:9? Hebu nisome. Yoshua 1:9. Kuna mtu ako nayo ikiwa memory verse. Soma hiyo. Changamka.
Yoshua ni 1 mstari wake ni wa 9.
Yoshua 1:9.
Inasema, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na wa moyo wa ushujaa, wa ushujaa, wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike,
Je, si yeye niliyekuamuru uwe hodari na moyo, uwe hodari na moyo. Endelea.
Eh.
Usiogope wala. Na mbona unasoma kwa utaki?
usifadhaike. Ndio hiyo anasoma sasa.
Mimi nitakuja nijisomee.
Eh.
Niko kare.
Soma hiyo.
Inasema
Inasemaje? 133.
Ndio.
amri ya tatu.
Kitabu hii ni katekisimu ya kanisa.
Eh.
Yaani wanasema sisi hatuamini Biblia peke yake.
Ehe.
Soma hiyo.
Amri ya tatu.
Anasema amri ya tatu na si ya tatu ni ile walibadilisha. Amri ya tatu
Mm.
Iwekwe kitakatifu siku ya Mungu.
iweke kitakatifu. Wao wanasema siku ya Mungu.
Inasema katika Agano la Kale Mungu alitenga siku ya saba iwe siku ya mapumziko,
Katika Agano la Kale. Kwa hivyo Yawe alitenga siku ya saba iwe siku gani?
Eh. Iwe siku ya mapumziko.
ya mapumziko kwa
Kwa hivyo ya mapumziko
One.
mwanadamu.
kwa mwanadamu. Endelea.
Kama vile vile mwenyewe
Kama vile vile yeye mwenyewe.
alivyopumzika siku ya saba.
Endelea.
Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali
Ilikuwa ni siku ya maalum ya mwanadamu Ya kusali na kuabudu.
Na kuabudu Mungu. Mungu.
Endelea.
Katika Agano Jipya, siku ya Bwana ilibadilishwa, ya Bwana ilibadilishwa, siku ya Bwana ilibadilishwa na kuwa siku ya Jumapili.
Katika Agano Jipya, siku ya katika Ati inakuwa siku ya siku ya Kwa hivyo watu wanatii Katoliki ama wanatii Yawe?
Jumapili. Jumapili. Wanatii Katoliki.
Oh, kwa hiyo ni kitabu ya kanisa, si ndio?
Ndio hiyo.
Wanasema ya kwamba ilibadilishwa ikakuwa siku ya siku ya Siku ya Jumapili, sio siku ya Jumapili, sio Sabato.
Jumapili, siku ya Jumapili. Ndio hiyo.
Na nina proof, msomaji wangu, uko na Yahweh Sabbath?
Mwalimu. Ndio.
Una Yahweh Sabbath?
Niko nayo.
Changamuka. Mimi natoa ushuhuda, iliandikwa tu, mimi nasoma.
Noguo.
Iliandikwa tu, yaani kama wewe si mzushi, Yahweh amefungua milango.
Oh yes.
3:20 Ufunuo wa Yohana anasema ya kwamba tazama, nabisha mlangoni, ya kwamba yeyote atakayenifungulia nitaingia kwake, nami nitakula naye,
Eh. Eh. Kweli. Oh yes. Oh yes.
Ndio.
Eh.
ya kwamba yeye atakuwa mwana wake.
Ndio.
Kweli.
Yeshua anasema ya kwamba mtu yote atakuja kwangu,
Ndio.
Oh.
mimi sitamtupa nje, siwezi kumtupa nje.
Kweli. Oh yes.
Siwezi.
Shetani ni muuaji tangu ya mwanzo, lakini kwa sababu hataki watu wawe kweli, ya
Ndio.
Eh.
kwamba anataka wapotee,
Yeah.
Mm.
wapotee pasipo kujua kweli. Hiyo ni kitabu ya kanisa.
Ndio.
Lakini sasa nataka tujue Yahweh Sabbath, msomaji wangu, uko mahali pale?
Mwalimu. Niko pale.
Soma ukurasa wa 11. Kuna mahali pako highlighted.
Kurasa. Yes.
11. Changamka.
First legislation
Sasa hapa kuna the first registration.
Hey.
On this subject was the famous law of Constantine.
Ati on this subject was the famous law. Yani katika mada hii ni ya kwamba katika kuna registration, yani sheria ya mtu ambaye anaitwa Constantine ambayo ilitengenezwa
Hey. Hey. One.
Enacted 321
enacted 321 AD, yani mwaka wa 321 ndio hii sheria iliwekwa.
AD.
Soma sheria yenyewe.
Inasema on the venerable day of the sun,
On the venerable day of the sun, ndio maana mnasemaga Sunday.
One.
On the venerable day of the sun, yani katika hii siku ya heshima ya jua. Endelea.
let the magistrate and the people
So Constantine anasema let the magistrates and the people, yani anasema ya kwamba wacha wale ambao wako katika serikali na watu, endelea,
Eh.
residing in the city rest,
yani wale ambao wako katika mji wapumzike,
and let all workshops be closed.
yani na maduka yote yafunguliwe. Yani leo nyinyi ni washuhuda, kesho Sunday,
Eh.
Yes.
yani enda kwa bank upate hivyo kufunguliwa, kuja unipige mawe. Enda kwa bank, enda kwa bank, enda kwa chief, endeni kwa chief mpate amefungua Sunday.
Gũtirĩ. Gũtirĩ. Kumefukwa.
Wendeni hospitali, labda hiyo, labda wanafungua kwa sababu labda kuna accident continuous 24/7.
Oi. Ndagũthaitha.
Maana wanataka kunusuru hai.
One.
Lakini Constantine akasema on the venerable day of the sun,
Ndio.
Eh.
ya kwamba watu all the workshops
Yes.
Eh.
zifungwe, bank
And the magistrates.
Ikafungwa.
hazifunguliwangi, yoyote ya serikali haifunguliwi, enda kwa chief haifunguliwi.
Ikafungwa. Mm. Nĩma. Mm.
Kwa nini?
Mm.
Constantine said, soma highlighted kwenye highlighted, soma
Inasema on the workshop closed.
12.
Inasema
Wakatoliki wao wanajua, yani the rest watu wanaitwa Protestant, protest wanafanya ni tuseme ni maandamano, si ndio? Yani walitoka kwa hiyo kanisa, they protested,
Mm.
yeah.
One.
hawataki mafundisho hiyo kanisa.
Ndio hiyo.
Lakini wakati walitoka, yani ni kama mwanamke apotee kwa bwana yake, atoroke bedroom akuje sitting.
Eh. Mm. Eh.
Hivyo ndio protest walifanya. Soma hiyo, soma hapo
Inasema from articles
Arĩa thĩiniĩ.
from the articles by Cardinal Gibbons in the Catholic Mirror
by Cardinal Gibbon in the Catholic Mirror, September 1893, 3,
at 1890. Hapa hakuna mwenye alikuwa amezaliwa 1893.
Eh. Eh.
inasema the Catholic Church
Endelea. And the Catholic Church from 1,000 years
for over 1,000 years before the existence of a Protestant,
Eh.
before the existence of Protestants.
yes,
Ehe.
Protestants ni wale wali protest wakatoka kwa hiyo kanisa, ni kama watu wali protest kutoka kwa hii kanisa wakaenda ingine.
One.
Yaani soma hiyo inasemaje?
inasema before the existence of a Protestant,
Before the existence of a Protestant,
by virtue of our kinyume chake aliye juu,
naye itanena maneno kinyume chake Catholic Mirror.
sema hivi
Endelea.
ati change the day from Saturday
Change the day from Saturday
Eh.
to Sunday.
the day from to endelea.
Saturday, Sunday. Rome's Challenge page 21, hiyo ukiangalia huko.
Ati Rome Rome's Challenge.
Rome's Challenge, page 21.
One.
Yaani mimi leo na challenge watu nyinyi wote mkae hapa, yaani mtoe katika hii Biblia, Sunday is the Sabbath.
Eh. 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 Mm. Mm.
Mimi mwenyewe natoa uhai wangu. Yaani siku ya kwanza ikubadilishwa, akina Paulo na mitume walikuwa wanamega mkate, lakini haikubadilishwa.
Oh. Mm. Eh. Mm.
There is nowhere that is changed.
Nĩguo.
Nowhere. It was changed by man.
Nowhere. Yes.
Mwanadamu akabadilisha.
Constantine mwenyewe
Akabadilisha sawa.
Constantine changed the day.
Eh.
ni huyo.
Oh.
The solemnity of Yahweh is changed from Saturday
Oh.
To Sunday.
to Sunday.
Tufundishe mwalimu.
Kwa hivyo watu wote wanaabudu Sunday. Mungu wao ni
Oh.
Yana
nani?
Mwalimu.
Constantine.
Wewe unamaliza hivi.
Constantine.
Wanaabudu Sabato.
Oh.
Yahweh.
Soma hapo, endelea.
Inasema hivi
Eh.
From the Rome's Challenge. Endelea.
ati from Sabbath to Sunday
From Sabbath to Sunday.
by Samuel Benkoliki, page 217.
Soma hiyo.
Inasema Canon 29 of the Council of Laodicea,
Canon 29. As the Council of Laodicea,
CAAD 360,
CAAD 360,
explicitly condemned the veneration,
explain it, rudi hapo, explicitly.
explicitly condemns the veneration of the Sabbath
Kwa hivyo condemns, yani akakataa kuabudu siku ya Sabato. Endelea.
and enjoins working on a such a day
Kwa hivyo akasema ya kwamba hiyo siku ya Sabato watu wafanye kazi.
and in order to show a special respect for Sunday.
Endelea. Yani in order to show respect to,
Sunday.
Oh.
yani ili ya kwamba wafanye kazi siku ya Sabato, ili siku ya Jumapili wafanye nini? Wa show some respect, ndio?
Eh.
Ndio hiyo.
Wapumzike. A huge number.
Oh.
A huge number.
Oh.
Imemkataa Elohim, imemkataa Yahweh,
Eh. Oh.
Ndio hiyo.
lakini badala ya mkubali, mnataka mtupige mawe, mtuue, maana hamtaki ukweli.
Eh. Ndio maana tumekuja. Oh.
Msomaji wangu, endelea.
Inasema Christian must not Judaize
Inasema nini? Yaani wakasema Wakristo hawafai kuwa kama Wayahudi. Endelea.
by resting on the Sabbath,
Yaani wasiweze kupumzika siku ya Sabato. Endelea.
but must work on that day.
I must work on the Sabbath.
But must work on that day, honoring rather the Lord's day by resting.
That day we must work, honoring by resting, sio?
Yes.
Kwa highlighted, endelea, changamka.
If possible, as Christians, however, if any shall be found Judaizing,
If possible, as Christians, however, if anyone, mtu yote atakapatikana, yani akiweka Sabato, Sabato anasema ni ya Wayahudi, yani ya kwamba ataambiwa ya kwamba
let them be anathema for Christ.
yani anathema for hiyo Christ, wanasema ya kwamba hapo ni kama mpinga Masihi, yani kwa sababu ya kufanya kazi Jumapili, wanasema ya kwamba hapo ni kama mpinga Masihi.
Mm. Eh.
Msomaji wangu, and the next page, yani hao watu wako wanawachekelea Protestants, lazima mtoke, na wale ambao walio katika hiyo kanisa
Mwalimu.
Eh.
watoke.
Watoke.
You get out of from her.
Oh yes.
Yahweh is calling you.
Kweli.
Yahweh is calling upon you
Yes.
Naitana.
that you might be saved.
Yes.
Eh.
Yani ya kwamba siku za ujinga Yahweh alifanya azioni, lakini sasa anaamuru
Eh. Kweli.
Lakini
Oh
watu
sasa
yes.
watubu.
ndio
Eh.
Yani you repent.
Oh yes.
you repent, repent, repent.
You repent. You repent.
Toka.
Soma hiyo.
Inasema
Sasa sikia, hapa kuna mtu anatoka kwa hii kanisa na anasema anataka kuweka mambo yote wazi ili watu waweze kuelewa.
One. Eh.
Anataka waelewe nini, msomaji wangu? Soma mahali pale.
Inasema regarding the change
Sikiza, regarding the, yani kuhusu kubadilishwa
from the observance of the Jewish Sabbath
kutoka kwa ile kuangalia ama kuiweka kitakatifu siku ya Sabato ambayo ni ya Wayahudi, yani wanasema Wakristo, yani katika Sunday ya Wakristo.
to the Christian Sunday, I wish to draw your attention to the fact,
Sasa anasema vizuri, I wish to draw your attention to the fact. Sasa I, Hezron, I want to draw, I wish to draw your attention to the fact.
Eh. Oh. Eh.
Fact gani?
fact number 1, inasema that Protestants
Endelea. Fact number 1 inasemaje? That Protestant, yani wa Protestanti, watu wote ambao si wa hiyo kanisa, kuna akina Pefa, akina whatever wanaitwa APCA, au sasa
Eh. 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 One.
KBC,
wanaitwa Protestant, ndio?
ndio,
Eh.
Sasa anataka aeleze hivi watu wa Protestanti.
Eh.
ndio, yes,
Sasa hao ndio wanaitwa Protestanti. Sasa hebu sikia venye huyu mtu anasema, endelea.
that Protestants who accept the Bible as the only rule of faith
That Protestant, yani wale ambao wanaokubali hii Biblia kama ni imani peke yake ya kweli, Na hii iliyo ni dini.
And the religion should by all means go back to the observance of the Sabbath.
Yaani ati mnafaa, yaani mtu yote anasema Biblia peke yake, hakuna kitabu kingine ya kwamba useme Biblia ndio inajenga msingi wangu.
Oh.
Anasema ya kwamba Protestant wanafaa kuenda katika Sabato ambayo ni ya Wayahudi.
Oh.
Endelea, inasemaje?
Ya pili nasema we Catholics,
Ngoja hujamaliza hiyo andiko. Yaani wanasema of which hawaendendi katika hiyo imani.
nasema ya kwamba
Wanasema Biblia ni imani yao peke yake, lakini wao, huyo mtu anasema ya kwamba of which ni uongo, hawafanyi hivyo. Lakini anasema we Catholics. Soma hapo number 2.
inasema we Catholics
Ati we, endelea.
do not accept the Bible as the only rule of
We do not accept the Bible
Oh. Oh.
faith.
as the only rule of faith.
Oh. Oh.
Besides,
They do not accept the Bible.
Hey.
Na ndio maana katika kitabu yao wakabadilisha, wanasema imebadilishwa, wakatoka wanafanya sasa yao.
Mm. Wakatoa. Wakatoa. Ehe.
They do not accept the Bible as the only true rule of faith.
Mm. Mm.
Endelea.
inasema besides the Bible we have the living church,
Besides, yani beside the Bible, yani kando na Biblia, we have the living church, the authority of the church,
the authority of the church as the rule to guide us.
Oh.
as the rule too,
To guide us.
Oh.
as the rule too.
Guide us.
Hebu soma, endelea.
We accept the changes of the Sabbath to the Sunday.
Sasa sikia, wanawacheka nyinyi.
Amen.
Yani we accept the change from the Sabbath to Sunday.
Inaendelea kusema, we frankly say,
We frankly, wanasema wazi.
Ehe.
Endelea.
yes, the church made this change,
Yani yes, the church made this change.
made this law,
Yani mnataka ni kwamba kwa wazimu. Paulo anasema ya kwamba mnataka kutoa fimbo.
Hey.
They made the change.
Amen.
Soma.
made this law
Yani they made this change, make this law.
as she made many other laws.
Hawafai hata si hiyo, and she made some other many laws.
Nyingine mingi sana. For instance,
Sasa sikia, for instance,
the Friday abstinence, the unmarried priesthood.
the Friday abstinence, the unmarried priest. Sasa sikia, anawaambia ya kwamba katika hiyo kanisa mnasikia kuna fathers. Wewe ukisikia kwa maandiko, hebu niguze hapo. Ninaomba mratibu nikubalie hii.
Ne.
Hebu soma, wanasema they accept, walibadilisha gani? Walibadilisha Sabato. Baada ya kubadilisha Sabato, there is some other a thousands wamebadilisha.
Mm. Mm.
Na ingine wanasema ile ambayo ni ya fathers, hawana wake, hawana wake.
Amen. Mm.
Maandiko kwa nimesema nini msomaji wangu? Wakorintho ama Timotheo wa kwanza 3:1, changamuka.
Timotheo wa kwanza 3:1 inasema ni neno la kuaminiwa,
1 inasema basi anasema ni neno la kuaminiwa.
mtu akitaka kazi ya askofu
Ati mtu akitaka kazi ya askofu, ni kweli ni kazi njema.
atamani kazi njema.
Uh-huh.
Basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika,
Yaani imempasa askofu awe mtu asiyelaumika.
mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja, mume wa mke mmoja.
Ati rudia, rudia, yaani mume wa mke mmoja. That is a bishop. Enda kwa hiyo kanisa, uliambia bishop Mungu gani ako na mume mwanamke huko? Anasema wamebadilisha. They do not accept this Bible. Na unabeba Biblia.
As the only rule of faith.
Na enda kanisa, msemaji wangu 142 hiyo kitabu ya katekisimu.
Mwalimu,
Eni.
Yaani 142, yaani tumebadilishiwa imani. Na watu wanaenda huko, na wanasema tunaenda Zayuni, tunaenda mbinguni.
Oh. Eh. It was.
Yesu alisema ya kwamba oneni kondoo, yaani oneni watu walivyopotea.
Mm. Oh.
Na kwamba anasema waombeni, ombeni baba yetu
Eni. Uh-huh. Oh.
ndio, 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 ndio.
watume watumishi, na hao watumishi wakitumwa mnawapiga kwa mawe.
Oh.
Yaani mtapiga ukweli. We don't want the truth.
Eh.
Soma hiyo 142 inasemaje?
Hawataki hawa. Inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je, yaani hiyo kitabu yao, yaani yule mtu mmoja, yaani hapa nyinyi ni washuhuda.
Eh.
Nasoma kitabu, mtu akuja ni prove wrong, mnipeleke polisi. Ya, mseme ni watusi.
Kire.
Mnipeleke polisi.
Ndio hiyo imeandikwa.
Don't make me to run mad. Yaani naambiwa ya kwamba nikisoma Biblia mzima na kuwa mwana wazimu.
Siwe
Yaani unataka kuniambia wenye waliandika ikae hapo.
siwe
Mimi nisisome?
No.
Acha tulisome.
Je, basi soma hiyo.
Inasema, je, ni makosa kunywa pombe au kuvuta sigara?
Je. Sasa sikieni, yaani watu ambao mnavuta sigara mnapewa amri na hii kitabu.
Eh. One.
Anauliza, je, ni vibaya kunywa pombe Au kuvuta sigara, wanajibu wanasema ati si makosa.
Si makosa. Si makosa.
Ah.
Yaani mpaka wao wenyewe wanavuta sigara. Yaani utaona wanaitanga hao.
Oh. One.
Unaona mtu anavuta sigara na anaenda mass, anaenda misa. Yaani leo unaenda kwa kipofu.
Si makosa.
Msomaji wangu, Isaia 55:2.
Mwalimu.
Ene.
Changamka.
Oh yes.
Ya.
Inasemaje? Yawe anasemaje? Yaani wanabadilisha. Wanabadilisha.
Eh.
Lakini by the time nimalize, ulete maswali yako, mimi nitakujibu. Kwa upole, maana ni vizuri.
Kweli.
Msomaji wangu soma hiyo.
Isaia ni ngapi?
55:2.
55:2.
Inasema je?
Inasema kwani kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si chakula?
Kwa nini kutoa fedha kwa ajili ya kitu ambacho si sigara?
Kwani chakula?
Ni chakula, pombe ni chakula,
Hapana. La.
No.
utakula kiu ishe. Lakini hao wanahitaji Masihi, ndio ile kitu ndani yao, maana wanatubu.
Kweli.
Anasema kwamba si kupenda kwangu. Ende uite kahaba pale Koinange, umuulize ya kwamba dada yangu, kwa nini unafanya hivi?
Ndio.
Atakwambia si kupenda kwangu, mimi sifanyi hivi kwa kutaka, sifanyi hivi kwa kutaka. Sasa Yeshua lazima aintervene, azaliwe mara ya pili, ndio ile kitu muitoke. Na sijasema kuvuta sigara ni vizuri mimi.
Eh.
Mimi sijasema hivyo.
Eni.
Si usiende kuvuta, lazima ujue ya kwamba Yeshua anarudi. Kwa hivyo mwenye unavuta sigara tafadhali uache.
Ndio hiyo.
Eni.
Ndio hiyo.
Lakini watu ambao wanaenda makanisa ya kwamba they are worse, lakini lazima watoke, lazima watoke huko.
Eh. Watoke.
Lazima atoke.
Kweli.
Msomaji wangu,
Ni lazima.
Mwalimu,
uko mahali pale,
Eni.
niko pale.
yaani mpaka wanaomba wanadamu, yaani mtu anaomba wanadamu na anasema anaenda kanisa, na unaenda na Biblia tu, unaenda na Biblia tu, unaenda na Biblia tu. Msomaji wangu, changamka 31 hiyo kitabu, 31 hii kitabu, 31 hii kitabu, alafu tutoe kwa maandiko, ndio mjue kwa nini walibadilisha, ndio mtoke hapo.
Mwalimu, 31.
Yawe hayuko, yaani unaenda kuabudu, lakini Yawe hayuko hapo. Maandiko yanasema watu hawa wananiabudu bure. Lazima tutoke kwa hizo ibada. Soma hiyo.
Inasema hivi, ati tunampenda sana Maria
Inasemaje? Wanasema wanampenda sana Maria,
kwa sababu ni mama yetu, ni mama yake Yesu.
ati ni mama yake.
Yesu, na pia kwa sababu yeye ni mama yetu huko mbinguni, huko juu mbinguni.
Endelea. Ati ni mama yetu wapi? Hiyo ni uongo.
Yaani wako kabisa.
Na tunatoa na Biblia. Hiyo ni uongo. Yaani msomaji wangu, ati ni mama yetu Galatia 4:26, changamoka.
Mwalimu, huko juu mbinguni.
Yaani wacha tuambiwe mama yetu ni nani? Na ndio maana wakasema we do not, hatukubali Biblia kama imani yetu ya kweli.
The only
One.
Yes, the only. Wako na vitabu zingine.
Mm. Mm.
Vitabu kama hizo ni gani? Sikiza venye zinasema, soma hiyo.
Galatia 4:26.
4:26, Galatians 4. Mama yetu ndiye nani?
Eh.
Bali Yerusalemu,
Na
Eh.
bali Yerusalemu,
bali ye
Mu.
bali Yerusalemu wa juu
wa ni
Eh.
muungwana ndiye mama yetu sisi,
naye, yaani ndiye nani?
Eh. Mama yetu.
mama yetu sisi ndiye mama yetu.
Yerusalemu wa juu ndiye mama yetu. Sisi mama yetu si Maria.
Yerusalemu ndiye mama yetu.
Endelea na hiyo kitabu. Inasemaje?
Inasema hivi,
Lazima tutoke.
Eh.
Yaani huu ni mfano.
Eh.
Mahali huko mimi nakuhakikishia kuna uongo.
Mm. Ma.
Na kwa sababu kama hutakubali kweli, yaani yawe atakuzidishia, akuletee sasa uongo kubwa.
Ndiyo hiyo, ndiyo
Uamini hiyo uongo, ndio uweze kuhukumiwa katika hiyo uongo.
uenda motoni wewe.
Kwa maana ukubali ile kweli.
Ndio.
Soma hiyo.
Inaendelea ikisema kuweka picha ya Bikira Maria,
Unasemaje? Hey, atikuweka picha ya soma
Bikira Maria, kuweka picha ya Bikira Maria karibu na kitanda chako, kitanda chako kitakukumbusha umuombe kila unapokwenda kulala na uamkapo.
kitakufanyaje? Ati uombe nani unapolala?
Maria na unapoamka.
Yaani hizi ni imani. Yaani ukikimbia hapa hapo, ukikimbia unapotea hospitali. Mimi nakwambia hivyo.
Ndio hiyo,
Hawa ni uchungu.
Ema.
Lazima niliona mtoto anadungwa sindano, analia kila usiku kucha.
Mm.
Maana alidungwa sindano ya pone. Hapo lazima uvumilie
ndio hiyo,
Mm.
upone.
Ema.
Lazima uvumilie upone.
ndio hiyo.
Eh.
Msomaji wangu,
Mwalimu,
Ona sie nduru.
ati anasema kuweka picha ya Maria kama kitanda changu kitakumbusha muombe wakati unapolala, wakati unapoamka, si ndio?
ni unapoamka, unapoamka.
Acha tuone nani atuomba nane Warumi 34 na uchangamke.
Nasema hivi, Katika 8:34
8 34. Kitabu cha kama hiyo.
Warumi ina ati nani atakayewahukumia adhabu?
Anauliza, ni nani atakayehukumia adhabu?
Masihi Yeshua ndiye aliyekufa
Masihi Yeshua ndiye aliyekufa.
na zaidi ya hayo amefufuka katika wafu, naye yuko katika mkono wa kuume wa Yawe, tena ndiye anayetuombea, ndiye anayetuombea, ndiye anayetuombea, ndiye anayetuombea.
Na zaidi ya hayo ni kweli amefufuka katika wafu. Endelea. Ati ndiye anaye ndiye anayetuombea. Msomaji wangu, waraka wa Yohana wa kwanza 2:1, changamoka.
Mwalimu, waraka wa kwanza wa Yohana 2:1 inasema
Hii ni andiko. Yaani tuko tuna Biblia na hatusomi. Wanasema unaenda mbinguni gani?
inasema
Kuna labda yako.
Gũtirĩ ma.
labda yako
Lazima utoke.
Toka tu.
You get out from there.
toka Babeli.
Toka.
Soma hiyo.
Inasema watu,
2:1 waraka wa kwanza wa Yohana.
inasema hivi, watoto wangu wadogo nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi
Watoto. Nawaandikia haya ili kwamba msitende dhambi. Ni kweli unaweza ukafanya dhambi.
tunaye mwombezi.
Wewe soma vizuri, lakini unaweza ukatenda dhambi.
Inasema na kama mtu akitenda dhambi
Na kama mtu akitenda dhambi, tunaye mwombezi kwa Baba,
tunaye mwombezi kwa Baba, Masihi Yeshua mwenye haki,
Hallelujah.
Maria Mtakatifu mama ya Mungu.
Masihi Yeshua mwenye haki, Masihi Yeshua mwenye haki, Masihi Yeshua mwenye haki, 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 tuombea.
Maria Mtakatifu mama ya Mungu. Yeye ndiye anayetuombea. Yeshua Masihi mwenye mwenye ndiye anaye
Tuombea. Haya.
Yes, ndiyo,
Ndugu zanguni, yaani haya ni maandiko ya poko. Mimi hata siongeza kachumbari.
iko wazi wazi,
Hakuna.
Siongezei.
iko wazi.
Na sio Eni.
Nasoma tu venye iko. Yeshua Masihi aliyekufa ndiye ambaye anayetuombea sisi.
Eni.
Ndiyo.
Ndiye ambaye anayetuombea sisi.
Ndio.
Si mwingine. Ati anasema alienda mbinguni. Alienda siku gani?
Hii ndiyo sasa.
Yaani tunaabudu maiti.
Oh.
Yaani watu wanaabudu maiti. Yaani kwa sababu gani tuende wafu?
Oh. One.
Msomaji wangu, tumeona ya kwamba huyu mtu wa Catholic anasema ya kwamba Waprotestanti wanasema Biblia ni rule of faith, lakini hawakubaliani nayo.
Mwalimu, ndio. Ndio. Yes, ndio hiyo.
Yaani wako na Biblia lakini hawashiki hiyo siku, lakini wanaenda siku ya nani?
Niwashikie siku siku ya Constantine, Constantine
Sasa nani alibadilisha hiyo siku? In the Catholic Mirror wanasema ni kweli it was changed from Sabbath to Sunday.
from Saturday to Sunday.
Yes.
Sabbath ni siku gani? Naomba tafadhali mniwie radhi wasomaji wangu, watumishi wa Yahweh, naomba nitumie hapa kitu kidogo, maana hii ni elimu.
Eh.
Najua ya kwamba katika kitabu cha 19 Yohana 31 inasema, and that day, the day of preparation, the Sabbath that was approaching was Sabbath, but it was a high day according to King James.
Eh. Oh, yes.
It was a
Hai.
Yes.
high day. Kwa hivyo ilikuwa hiyo, lakini sasa nitumie hii elimu. Msomaji wangu, uko na good news?
Mwalimu, niko na
Toka ndani changamka. Yaani leo nataka ni prove which is the Sabbath day, na ndio Sabato wakati itakaposemwa wewe uishi kitu yenye leo. Kama pale Luka 23 54, ukiuliza wao wenyewe kwa lini, wanakwambia ukiuliza baadaye wanasema the next day was Sabbath.
23.
So wanasema ni yangu ya Yeshua alivuka ya kwanza, sio? Anakwambia ndio sisi tulikuwa kwa sababu ya Yeshua alivuka hiyo siku. Nitolea iko Yeshua alimetoa hiyo siku.
Hakuna.
Hakuna yawe.
Ndio,
Lakini yako na sabato yake.
ndio, ndio hiyo.
Kwa sabato yake. Msomaji wangu, si sabato ni amri.
Mwalimu, ni amri, ni amri ya
Ni amri eh? Yakobo anasema 2:10, anasema kama ukivunja moja, ukivunja moja.
umevunja zote, umevunja zote.
Kwa hivyo hata mwizi afanye makosa, wewe naye lakini mnampiga hapa, mnamoa mawe.
Eh. Ona.
Lakini sabato mnataka ikuwe ni nini? Ikuwe hiyo siku hiyo ni dhambi takatifu. Soma hiyo.
Inasema 23:54 Luka, it was Friday,
Inasemaje? Soma Luka 23:54 inasema it was,
Eh.
Friday, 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 and the Sabbath was about to begin.
it was, it was and the Sabbath was about to begin. And the Sabbath, yani wewe kulingana na wewe, ile siku iliyo mbele ya Friday ni siku gani?
Saturday.
Yani kama unaita boga sawa, lakini hiyo ni Sabato. Saturday. Hata Waislamu wanajua ni Sabato.
Eh. Ni kweli.
Waislamu hata ukiambia Muislamu Saturday, hata anashangaa unaenda sana kufanya nini kanisa?
Ma.
Anashangaa. Sikia venye Muislamu anasema, msomaji wangu, kitabu cha Qur'ani al-Tukufu
Mwalimu,
Eh.
ndio.
16:24.
16 124
124. Suratul An-Nahl. Soma hiyo.
inasema,
Yaani Waislamu wanaelewa Sabato ni nini? Watatueleza. Labda upinge tu, kwa sababu nataka kupinga. Msomaji wangu, 16 124.
mwalimu, inasema Bismillahirrahmanirrahim,
Soma soma hiyo. Inasemaje? Bismillahirrahmanirrahim. Soma hiyo.
inasema hakika siku ya Sabato, siku ya Sabato, Jumamosi, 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 Sabato.
Ati hakika siku ya Sabato gani? Ati Juma. Hakika siku ya Sabato Juma. Juma gani? Siku ya yaani, ndugu zangu, yaani mimi labda hata mkinichallenge hiyo mwezi toa, yaani utazunguka, labda upige tu yawe, labda upige.
Ma. Eh. Hakuna.
Mi kunipinga nimeleta tu neno.
Nĩguo.
Hiyo mwalimu,
Msomaji wangu, 763 hiyo Qurani.
Jambo.
Korani 7
Eh.
Bora imeandikwa hapo Qurani al-tukufu.
Nini? Aha.
inasema,
Uliza Waislamu watawaambia.
Eh.
Korani 7 7 ngapi?
They will tell you. 163 inasemaje?
Korani 7
Qurani 763.
Eh.
603
Chapter 7 verse 163 inasemaje?
inasema hivi,
Bismillahirrahmanirrahim. Soma hiyo.
inasema katika 163,
Inasemaje? 163.
nawaulize habari za mji ulioko, nawauliza habari za mji uliokuwa kando ya bahari,
Na waulize habari za mji uliokuwako kando ya bahari,
Eh.
wakivunja Sabato,
wakivunja Sabato,
Sabato.
Jumamosi ya mapumziko, Jumamosi ya mapumziko.
wakivunja Sabato.
Ah.
Yaani mimi nitawatolea maandiko inadhihirisha, lakini mkitaka tu kumpiga Yawe sawa.
Eh. Oh.
It was on Friday and the next day was drawing, it was Sabbath.
Eh. Kweli.
Sabato ishaisha, Sabato ishaisha sasa.
Nĩguo. Eh.
Ndio hiyo,
Watu.
Kwa sababu gani nasema hivyo?
ndio,
Mm.
Yaani mpinga Masihi anasema siku inaanza saa 6 usiku
Mhm. Ate.
ndio.
kulingana na Yawe akisema ni one.
Mm.
Yaani Mugikuyu we right na kuunga mkono, you are right.
Eh. Eh.
One is one,
Yes.
This one.
not one is seven,
No.
Eh.
no seven is one.
No.
Hakuna.
Hayuko hivyo.
Mm.
Yaani wewe thoma kiria thaa yaku themwe ni themwe, one ni themwe.
Ini. Ini.
Wachana kizungu, wewe uliletewa kizungu ukakorogwa nayo, hiyo kizungu uliyokorogwa nayo wakakupoteza.
Mm. Mm. Kutoka.
Msomaji wangu, hebu
Mwalimu,
Okay.
nipe andiko, maana nataka watu waelewe, ndio nikiulizwa swali niweze kujibu.
Mm. Kweli.
ndio hiyo
Naomba nichukue dakika 2 nisome mwisho, alafu kama kuna mtu ako na swali ndio naomba tuulize. Kwa nini naomba tuulize? Msomaji wangu, hebu nipe Kefa wa kwanza.
mwalimu,
Kefa anaitwa Petro, ndio mnamuita hivyo.
Hey.
Anaitwa Cephas, Kefa.
Hey.
Kefa wa kwanza 3:15.
Yes.
Maana lazima nikuwe tayari, lakini mada ilikuwa Sabato.
Noguo.
So kitu yote inakuuma kuhusu Sabato uniulize.
Mm. Hey. Mm.
Mimi nimeona mara 5 Sunday imetajwa kwa hii Biblia.
Eh.
8 times.
Mhm.
8 times.
Hey.
Sunday is pronounced in this Bible.
Mhm.
And 5 of them ni wakati Yeshua alifufuka.
Mm. Eh.
5 of them ni wakati Yeshua alifufuka.
Eh. Eh.
But the rest 3, the 3 of them inasema ya kwamba wakati mmoja, wacha mtaniulize hiyo maswali nitawajibu.
Mm. Eh.
Soma hiyo.
nasema 3:15, ati muwe tayari siku zote
Kefa wa kwanza 3:15. Soma hiyo. Yeshua anatuambia muwe tayari siku zote
kumjibu kila mtu aulizaye habari ya tumaini lililo ndani yenu,
kumjibu kila mtu habari iliyoko ndani ama tumaini iliyoko ndani yenu,
Hey. Eni.
lakini kwa upole na kwa
lakini kwa upole,
Oh yes.
hofu,
yani hatukandamizi.
Ai.
We are giving you freedom.
Mm. Eni.
Mujitetee, mujitetee.
Kweli. Tata.
Mika 6 inasema simama, ujitetee mbele ya milima.
Eni. Yeah.
navyo vikusikia.
Na baada ya kujitetea, msomaji wangu,
Hey.
Ndio, ndio, ndio.
zimedhihirisha Sabato ni siku gani? Konstantino akasema watu wafanye kazi Sabato, wasifanye kazi siku ya Jumapili, si ndio?
Pili, ndio hiyo.
Eh.
Nipe 31:15 Kutoka. Changamka.
Kutoka
Yaani yeye sasa ana announce punishment.
Hey.
Yaani sasa ana announce punishment.
Hey.
Punishment gani?
Uh-huh.
Soma hiyo 31:15 Kutoka.
inasema kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa,
Inasemaje? Kazi itafanywa siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Yawe.
takatifu kwa Yawe. Kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato, kila mtu atakayefanya kazi yoyote katika siku ya Sabato,
Rudia tena. Yaani kila mtu atakayefanya kazi katika siku ya Sabato, hakika yake
Yo, yo. Eh.
hakika yake atauawa, atauawa,
atafanyaje? Mbona umefanya kwa unasema pole pole, hakika yake atafanyaje?
Oh.
atauawa.
Oh.
Yaani ndugu zangu, kama unafanya kazi The day after Friday, yenye unajua ni Saturday, hata Waislamu ni wadhibitisha na wao.
Mm. Mm.
They know the Sabbath day it is Saturday.
Yes. Oh yes.
It is Saturday.
Oh yes.
Yaani hakika yako yenye unasubiri ni kuuawa tu.
Mm. Mm.
Ndio hiyo.
Ni kuuawa tu.
Oh.
Nothing else.
Toka.
Unauawa tu.
Ndio hiyo.
Niko.
Hakuna kitu kingine.
Mm.
Yaani rasta was Sabbath tulikuwa hapa tukajadili habari ya sheria.
Mm.
Yaani hata sheria ya ugali niulize. Yaani sheria ya ugali inaweza isha?
Eh.
Mnafanya nikasirike. Kwa sababu sheria ya ugali yenyewe wewe pika kwako kama kwa hoteli, na uwekele maji baridi, uweke unga.
Hakuna.
Yaani wewe unajua sheria ya ugali ni uchemshe maji, ichemuke, uweke unga, upike ugali.
Ane. Kweli? Eni. Eni. Akile guo.
Ndio hiyo.
Yaani toa sheria ya ugali.
Mm.
Wewe utakula ugali.
Eni.
Yaani mnasema sheria ya iliisha.
Ah, kuna iko.
Haiwezekani.
Haiwezi.
Ndugu zangu, niwezi.
Haiwezi.
Tokeni.
It is impossible.
Now.
Mm.
Even Paul declared it is impossible.
Mm. Oh yes. It is.
It is impossible.
Sure. Oh yes.
It is impossible.
Msomaji wangu, naomba waelewe, ndio hapa tusiulizwe swali ya kwamba tunawe mikono, ya kwamba kama mtu atapotea, ya kwamba atapotea na njia
Mwalimu. Pote akijua
Ego.
yake, si ndio?
Mm.
ndio.
Yaani tumedhihirisha Sabato ni siku gani, ikabadilishwa vipi, nani ambaye aliyebadilisha, watu wagani wanaabudu hiyo siku.
Eh. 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 Mm.
Yaani mimi acha nikuhakikishie ndugu zanguni, mimi nawahakikishia, afadhali usiende hiyo siku, usiende kanisa, wewe enda ukule, ushibe, unone, uende jehanamu ukiwa umenona.
Mm. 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 Eh.
Lakini usifanye kazi ya bure, uende katika kanisa dhehebu, lakini ufanye mara mbili. Msomaji wangu amerudi ile andiko 23:15 Mathayo. Yaani usiende kwa dhehebu, lakini baadaye ya kwamba utafanya wajana mara mbili. Yaani ulikuwa wajana mara moja, lakini sasa mtu akakuja akakuhubiria injili ya uongo, akahubiria injili ya uongo, hakusomei maandiko kutoka asubuhi mpaka jioni, anahubiria andiko moja.
Eh. Eh. Ah. Eh. Mm.
Aje sasa soma hiyo, akinasikia na hapo kuna sauti zingine walibarikiwa na sauti, lakini sasa hahubiri ukweli.
Ah. Mm.
Unasema ya kwamba tutapokea makonteina, ya kwamba nasema muujiza, ya kwamba pokea muujiza, ya kwamba pokea gari, ya kwamba pokea nyumba.
Eh. Ane. Eh. Eh.
Wewe nikuulize na akili yako, huyo mchungaji anakuambia pokea, lakini unasikia hiyo siku anasema naomba ya kwamba tuchangishie mchungaji anunue gari.
Mm. Mm.
Wewe ni ujinga, kwa nini asipokee?
Kwanza.
Yaani kwa nini asipokee?
Anze ndio
Sio pokea kwanza.
Kweli.
tupokee.
Hey!
Yes.
Yaani atipokea magari kutoka China, yaani pokea makonteina, pokea manyumba makubwa.
An. Eh.
Yaani anataka wewe upokee, lakini siku ya changizo nataka mchangizie mchungaji, tunataka tumnunulie gari.
Ikuje ache.
Mbona asipokee?
Apokee kwanza yeye.
Si kwanza apokee. Yaani ndugu yangu fanya kazi. Fanya kazi.
Changamka.
Unapokea nini?
Changamka.
Alafu yaani unaenda kwa nyota, unaenda kupotea. Wewe ni nyota gani yako ilipotea? Ni nyota gani yako ilipotea? Unaenda kutafuta huko. Yaani mwanamke, yaani mtu hapo kwa duka anauza maji 20, shilingi 20 peke yake. Na handkerchief 20. Unasikia mtu anasema ati ako na handkerchief ya upako, vitambaa ya upako. Alafu kuna maji ya upako, ati ako na kifagio na anakuuzia. Wewe ni ujinga, zurura muende uombe. Yaani ati alafu ni wengi.
Ni
Unataka kuniambia kwa hiyo nyota kuna the mightiest prophet at of the Lord. Kuna mtu anapeleka mbinguni? Nani?
nani?
Hakuna.
Nasema Mathayo
Yaani kama mchungaji wako atapotea, mpaka wewe utapotea hapo.
Eh. Ah.
katika 15:14 Mathayo.
Ah. Oh.
15:14 kitabu cha Mathayo.
Mm.
Yesu anasemaje?
Wacheni hao,
Yaani wakosi vipofu wa vipofu,
Oh.
na kipofu akimwongoza kipofu mwenzake
na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake,
Kweli?
watatumbukia shimoni wote wawili.
ati wote watatumbukia.
Shimoni,
Shimoni wote wawili.
Yaani mchungaji kama ni muongo, wote watatumbukia.
Eh.
shimoni,
Shimoni wote wawili.
Watatumbukia wapi?
shimoni wote.
Yaani kama ni mshiriki wa hiyo kanisa na ukubali kweli, lakini kwa sababu unapenda mchungaji wako kuliko maandiko, unapenda dhehebu yako kuliko maandiko, uko tayari ukasirike, utoe mishipa ya shingo, utoe.
Mm. Eh. Mm. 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 Ane. Hey.
Kwa sababu sisi watu wengi.
Hiyo
Msomaji wangu,
Mwalimu
kweli.
Yawe sasa anataka watoke.
Hii.
atoke.
Wanatoka namna gani?
Ndio
Kama vile.
Nipe Yeremia 51:6.
Oh yes.
51 6.
6. Toka hapo kwa kitabu cha Yeremia.
Inasema hivi katika 51:6,
Inasemaje? Sasa Yawe ananena na mioyo yenu, anasema hivi:
ati kimbieni kutoka kati ya Babeli,
kimbieni kutoka kati ya Babeli.
Hey. Ndio.
kila mtu ajiokoe nafsi yake,
Oh yes.
Ati kila mtu,
ajiokoe nafsi yake,
Nafsi yake
kila
mtu
mtu jiokoe
aji,
ajiokoe nafsi yake.
nafsi yake.
wachana watu,
Achana na watu,
Hii.
wachana na watu, yaani okoa nafsi yako,
wachana na ndio,
Kweli.
wachana na kundi, ati tuko wengi,
ndio,
Ah.
wengi wanaenda wapi?
Okoa nafsi yako.
Yaani okoa nafsi yako.
ndio hiyo,
Yaani njia ambayo inaenda upotevu ni pana, lakini wale ambao wanaipata
ndio
Eh.
wachache ambao wanaelekea uzimani.
Eh.
ndio hao, ndio,
Ndugu zanguni, kubalini kusoma maandiko, yaani kubalini kusoma maandiko, jisomee
Ndio. Bali. Niguo.
na unasomewa, anaona kusomea, anakupoteza.
Ona.
ndio hiyo.
Oh.
Mimi nimesoma maandiko peke yake.
Yes.
Hebu ni 12 Ezekieli.
Ezekieli,
Kila mtu ajiokoe nafsi yake, kila mtu ajiokoe nafsi yake.
Jiokoe. Toka Babeli.
ndio hiyo,
Yaani kesho hakuna kuenda ibada kabla kama siku ni mwalimu yachuka hapa nanyi na mioyo nataka ikuwe ilikuwa mepesi, na tunawapatia hata wakati wa kuuliza maswali,
Eh. Eh. Yo. Eh. Ndio.
ndio hiyo.
mtu ajitetee. Soma hiyo
Nasema 12:1 nasema neno la Yawe likanijia tena
kitabu cha Ezekieli. Neno la Yahweh likanijia tena na kusema hivi, inasema mwanadamu,
kusema, mwanadamu, wewe unakaa kati ya nyumba isiyoasi, wewe unakaa kati ya nyumba iliyoasi, ndio
usome vizuri, ati wewe mwanadamu unakaa katika nyumba iliyo,
Eh.
iliyoasi, watu ambao wana macho ya kuona
endelea, watu ambao wana macho ya kuona ila hawaoni,
ila hawaoni, wana masikio ya kusikia
wana masikio ya kusikia.
ila hawasikii, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Endelea, kwa maana ni nyumba iliyoasi.
Basi
Inasema Yahweh inasema basi, inasema wewe mwanadamu,
mwanadamu, funga tayari vyombo vyako kwa uhamisho.
hebu wameanza hata sioni.
Oh.
Yaani maandiko yanasema funga, soma,
Eh.
Inasema funga tayari vyombo kwa uhamisho,
yaani funga tayari vyombo kwa uhamisho,
ukahama wakati wa mchana mchana
ati ufahamu wakati wa
Mchana.
mbele ya macho yao,
mbele ya macho yao,
Hey.
nao utahama toka mahali pako
utahama kutoka mahali hapo unasema ni pako
Pako.
hapa mpaka mahali pengine
Ndio.
mpaka mahali pengine mbele ya macho yao, labda watafahamu.
mbele ya macho yao, labda watafahamu, wajapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Lakini ijapokuwa ni nyumba iliyoasi.
Hey. Ndio.
Inaendelea ikisema,
Ndugu zanguni, msomaji wangu Wakorintho wa pili 6:2, changamka.
mwalimu, Wakorintho,
Yaani mtu anasema ya kwamba siokoki leo, ati leo hapa nikifika wakati wewe unajua juu ya kesho, unajua juu ya kesho.
Ama tu. Eh.
ndio hiyo,
Sasa Yahweh anasema hivi, sikiza venye Yahweh anasema, msomaji wangu,
Eh.
mwalimu, inasema 6:2, kwa maana asema wakati uliokubalika na
haya ni maandiko yaliyoandikwa na Yesu, ndio Wakorintho wa pili 6:2 anasemaje? Kwa maana anasema wakati uliokubalika,
Eh.
alikusikia, siku ya
anasema alikusikia
Ndio.
wokovu
siku ya wokovu,
Eh.
na alikusaidia.
anasema na alikusaidia, anasema
Tazama,
Eh.
tazama, anasema tazama,
tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa,
wakati uliokubalika ndio sasa,
Hey. Ndio sasa.
ndiyo sasa hivi.
wakati uliokubalika ndio sasa.
Hey.
Tazama, siku ya wokovu wako
Tazama
Oh yes.
ndiyo sasa,
Ndio sasa.
siku ya wokovu wako,
ndiyo sasa,
Ndio sasa.
siku ya wokovu wako.
Ndio sasa.
ndiyo sasa,
Hallelujah.
si kesho.
Oh, ni sasa. Siku ya wokovu. Oh. Hallelujah. Ndio sasa. Kuna lingine. Hey. Ndio sasa.
Elohimu amesema niachie pale, lakini ndugu zanguni, naomba ya kwamba siku ya wokovu ndiyo sasa, sio kesho, sio sasa.
Sio kesho, ni sasa hivi.
Na labda unaweza kuwa na swali, na labda unaweza kuja kutuuliza hapa, na labda unaweza taka msomaji akuje hapo, unamuita tu akuje uulize swali yako, alafu Biblia itajibu, Yeshua atajibu mwenyewe, ndio kwamba tuelewe. Kwa hivyo wakati wangu ya kwamba naomba maandiko yanasema ya kwamba katika kitabu cha Matendo ya Mitume 17:11, msomaji wangu nimalizie na pale, alafu niweze nikaketi chini.
Ndio Matendo ya Mitume 11:17,
17 17 17 11.
11 17, 17 11 inasema hivi katika 17:11,
Malizia pale. Inasemaje? Alafu niweze kuketi.
Wale ambao Yawe amekuja kunena na wao, ukiwa na swali lolote, usiogope, simama ujitetee mbele ya milima.
Milima itakusikia.
Uko na swali lolote, uliza tu lile ambalo nataka kuuliza.
Ndio.
Ni ya kwamba ukikuja pale itakuwa ya kwamba tunaabudu kitu moja, Yawe moja, imani moja na batizo moja. Soma hiyo nikae chini.
Sema hivi katika 17:1 Matendo
Nasemaje? 17:11.
inasema watu hao walikuwa waungwana
Nasemaje? Yaani Paulo anasema watu hao walikuwa waungwana
kuliko wale wa Thesalonike,
kuliko wale wa Thesalonike.
kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu,
Yaani neno ambalo walilolisikia walilipokea kwa unyenyekevu na kwa urekevu wa moyo.
kwa uelekevu wa moyo, wakachunguza maandiko siku kwa
Maandiko yanasema ya kwamba wakachunguza maandiko siku kila siku,
kila siku, waone kwamba mambo hayo ndivyo yalivyo.
yaani waone kana kwamba hayo mambo tumehubiri ndivyo yalivyo. Kwa hivyo basi mimi nitafika mahali pale, lakini ukiwa na swali usisikie hukumu, maana kama hatutatii hii injili,
Ndio.
Ndiyo hiyo, ndiyo.
ndiyo injili ya milele. Kupokea makonteina na mchungaji yeye anataka umsaidie, wewe unatoa pesa na unazidi tu kuwa maskini. Mchungaji ameamuka miaka 5 anaenda na Range Rover.
Ni kweli.
Nasikia mtu ako na nyumba ya kifahari ya milioni 200. Na wewe uko tu hapo anakwambia pokea.
Yes. Pokea.
Mbona yeye asipokee?
Pokea kwanza.
Wewe unampea pesa yako lakini anakwambia pokea.
Pokea wa kwanza.
Asanteni na yeye awabariki. Tunangoja maswali. Asanteni. Kwako wa hotuba.
Mchungaji wetu apigiwe makofi.
Makofi kwake.
Wewe uko mahali pale barabarani, sokoni, dukani, natumai injili imekufikia ipasavyo. Haleluya.
Haleluya.
Natumai umeimarika sawasawa, na kama uko na swali lako mahali hapa, ningekuomba ukaweza kuchukua kipaza hichi cha sauti. Mwanafunzi, peleka hiyo microphone kwa hawa watu wa pikipiki.
Leo tuwapelekee wote.
Mtu wa kupatia ile swali yako nayo aulize, na mwalimu wako hapa atamjibu. Nani yako na swali kwa mtu wa bodaboda hapo? Mtu wa bodaboda, uko na swali hapo?
Mtu ako na swali hapa.
Mtu wa bodaboda, uko na swali hapo? Kama hakuna, enda hapo sokoni.
Sawa. Ako hapa.
Kuna mtu ako na swali?
Kuna mtu ako na swali.
Hapo sokoni kuna mtu ako na swali? Tusitoke hapa useme ya kwamba tumekurushia mawe. Hapana, ni neno la Yahweh limekuhubiria siku hii ya leo.
Ndio hiyo.
Hapo mtu uwe na katakata wewe, uko na swali hapo?
Ako na swali hapa.
Wewe unauza samaki hapo, uko na swali?
Kuna swali.
Kama uko na swali uliza, chukua hiyo kipaza sauti, uliza swali yako na sisi tutakujibu hapa. Haleluya. Ni kwa sababu hapa hatuhami.
Haleluya. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
Hapa hatuhami hapa.
Hatuhami hapa.
Kama una swali mwanafunzi, rudi kwenye kiti. Pengine watajiandaa kesho ama kesho kutwa ama siku nyingine tutakuwa hapa tukihubiri hii injili na itakuwa ni vizuri.
Ama siku ingine. Ndio.
Haleluya.
Haleluya.
So wacha niseme kwamba yeye azidi kuwabariki tunapoendelea kumalizia. Elda wetu, ningekuomba ukuje hapa ukaweza kuongea kidogo tu tunapo naye mnenaji ama mwimbaji wetu, ukaweza kumsifu Yahweh wetu na wimbo mmoja. Hebu tuamke sisi wote tuweze kuimba wimbo mmoja ambao ni wa kumwabudu, ndipo sasa tuweze kumaliza ibada yetu ya jioni hii ya leo. Haleluya. Mwimbaji.
Mimi ni wako Yahshua, usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako. Mimi ni wako Yahshua, usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako, nami nitaimba sifa zako tena, nitalisifu jina lako, nami nitaimba sifa zako tena, nitalisifu jina lako. Mimi mnyonge Yahshua, usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako. Mimi mnyonge Yahshua, usiniache, unikumbuke kwa ufalme wako, nami nitaimba sifa zako tena,
wakati huu baba wetu ametupa. Tunasema asante kwa wakati huu baba wetu ametupa ili tukaweze kuwa mahali hapa kutangaza injili hii. Maandiko inasema leo ukisikia sauti yake usije ukafanya moyo kwa wako mgumu, basi ni vyema kumkubalia. Na hili neno ambalo tumezungumziwa basi lilikuwa langu na lilikuwa lako. Maandiko inasema wakati wa mjinga yeye hakushindilia mahali pale, lakini baada ya kusikia neno basi akatuamuru tukaweze kutubu. Basi tunaitwa Yawe Sakada same same. Sisi ni majirani yako mahali hapa, tuko mahali na tunashukuru baba wetu kutupa nafasi hiyo, ili kile ambacho tunajifundisha mahali pale na vile ambavyo ulihubiriwa akasikia wazi ya kwamba hilo ni jambo hata nyinyi lenu, ili basi tukiwa na lengo kubwa ya kwamba watu wakapate kujua ukweli na ukweli waweze kuwaweka huru, ili tukaweze kweli na pia mambo ambayo si ya kweli. Basi tunaomba ya kwamba tutatumia Biblia kama road map kutuelekeza katika uzima. Kwa hiyo wakati wa tunashukuru kwa upendo wenu mkuu, jina la baba wetu Yawe likaweze kuwabarikia. Basi hebu na tuombe. Baba wa rehema, Elohimu wetu, tunanyenyekea mbele zako tukisema asante, kwa sababu hakika umekuwa pamoja nasi, umeturehemu Yawe, umetushikilia, umetuonekania. Fadhili zako Baba zimekuwa juu yetu sisi. Baba wa rehema, hakika tumekubali mwito wako, kama vile baba wetu umewaeleza mitume pale kupitia mdomo wa Yahshua Masihi, waende katika ulimwengu wote wakahubiri Injili, Baba wa rehema, na wakafanye wote wakaweze kuwa wanafunzi wako. Hata sisi tumesikia lile neno tukalikubalia, na kwa sababu umetupa ndiposa tunawaelekezea hawa wapendwa wako wa Maloloi na Jua Kali, ili Baba wa rehema, tukiwa na maombi makubwa ya kwamba utaweza kuwakomboa, utaweza kuwaokoa, utaweza kuwaotoa katika unafiki wa shetani na madanganyiko yote ya ule muovu, katika jina la Masihi Yeshua. Ni asante kwa sababu wale ambao umewaelekezea katika uzimani mwako Baba, utawaita mkombozi wa Israeli na watakuwa wako. Jina lako tumelitangaza mahali hapa, tumeinua madhabahu haya, mfalme mwema, tukitamka baraka kwa wapendwa hawa, kashindi kuwaonekania Baba wa rehema, na pia kuwatamalakia na njia zote ambao wamefika mwisho wa safari hii, kawaonyesha kwamba kesho yao ni bora kuliko sasa, katika jina la Masihi Yeshua. Na wanaendelea na biashara zao, kawasibarikie, ukawatumanie kila wakati kwa sababu ya neema zako. Walio wagonjwa tunawaombea Yeshua kaweze kuwa mponyaji wao, kwa kupigwa kwako twapokea uponyaji. Ambao wa rehema ukawafariji na ukawaonekanie. Wanaopitia magumu kawasaidie Baba, katika jina la Masihi Yeshua. Tunatangaza amani katika Maloloi, tunatangaza amani katika Jua Kali, ambao wa rehema katika jina la Masihi. Tunawakumbuka watoto wetu, hata wale wamefungwa katika ulevi, Baba wa rehema ukawafungue. Mkombozi wa Israeli Baba wetu kaweze kuwaokoa, kawafungue macho yao wakaweze kupata nuru katika jina la Masihi Yeshua. Twatamka baraka zako hata wote ambao tunakaa pamoja na wao, kawaelekeze Yawe kwako umefungua wote ambao waingiapo mahali pale wanapata uzima, wakapokea uzima katika jina la Masihi Yeshua. Ukitupa nafasi nyingine ya kuja mahali hapa Baba, tutakushukuru na tunakuabudu. Tunaamini hilo neno halikutoka bure mdomoni mwako, halitakurudia bure, lazima litekeleze wajibu wa hile neno katika jina la Masihi Yeshua. Tunajipeana mkononi mwako, hata tukiombea nchi yetu ya Kenya, endelea kutamalakia juu yake. Shida zote Baba wa rehema tunazipeana, wote ambao wanatawala ukawalinde, ukawaongoze Yawe, wakaweza kufikiria hata ule mnyonge katika jina la Masihi Yeshua. Twakushukuru na tunakuabudu tukitamka ya kwamba tumebarikiwa, na ni katika jina la Masihi Yeshua aliye Bwana na